20 years ago, four young boys walikuja wakajenga nyumba.
Yes.
Nyumba ikakubalika na kijiji kizima. Ikafika mahali wenye kujenga nyumba wakaelewana, imefika mahali sisi wote twende njia zetu individually, hii nyumba tukutanange Disemba.
Watu tukajenge individual kwa ile shughuli Bien.
Huyu mmoja ambaye anaitwa Bien, ile foundation ambao walitumia, msingi ambao walitumia kujenga hii nyumba miaka 20.
Nyumba
He maintained the identity ya
I swear. Mimi
of Sauti.
Sauti Sol.
namtakaga kwa show. Unaona tungetest. Na Savara pia ni mkali sana. Ana kila kitu, ana look, ana nini, ana kila kitu ambaye Fancy, that one is a CEO.
Fancy fingers.
Okay.
Chimano hatuhitaji. Anaelewa vitu venye anazifanya zinaendana sana ukiziangalia na hiyo community yake.
Oh.
Wewe kaa unaelewa, unaelewa. Unajua hakuna haja niende kiundani sana.
No.
If you know, you know.
You know. If you don't know. So, tukija kwa mjadala wetu wa leo, tumesifia sana kundi zima la Sauti Sol.
Yeah.
Yes.
Kadot amesifia vile Savara is just amazing and versatile.
Yes.
Anaweza switch style yote.
Yes.
Yeah.
Yes.
Actually pia alikuwa anachangia pakubwa sana kwa mafanikio ya Sauti Sol.
Yes.
Tukazungumza kuhusiana na ubora wa Fancy Fingers.
Yes. Yes.
Yeye jamaa ambaye ni mjanja sana hata katika production na all that na kupiga gitaa.
Yes. Yes.
Alafu tukazungumza kuhusiana na utamu wa sauti ya Chimano.
Yes.
Anaongeza flavor fulani na ile sauti yake nzito.
Yes.
Then Bien.
Yes.
Unajua, watu wote wamekuwa wakijiuliza, ndio kila mtu ana siku yake. Mimi naamini kwenye maisha kuna yule ambaye atatangulia,
Yes. Yes.
Of course.
mwingine atafuata.
Yes.
Definitely.
Lakini tukiangalia kwenye Sauti Sol, Bien ni kama ambao ashatusua.
Yes.
Ashapenya,
Yeah.
Yes.
analenga dunia. Watu wengi wanajiuliza, why do you think Bien ame blow up? In your opinion, Don Tawamo.
Wacha nikwambie Zade, na ndio mimi nasema tena mimi hupenda mseto sana. Kwa sababu na mimi waambia watu huko nje, zile issue ongelewa mseto huwezi zipata mahali pengine.
Waambie.
Sikufichi, na it's true. Na pia show ya mseto ever ni legendary.
Asante.
Legendary. Yani hii watu wataona na wataona miaka ingine na ingine ya kwenda.
Evergreen.
Evergreen. So acha nikwambie Muzade.
Don Tawamo.
Muzade.
Don Tawamo.
Sally.
Hey, hey.
Hey, hey, hey. Wacha nikwambie 20 years ago,
Yes.
four young boys walikuja wakajenga nyumba. Wakajenga nini?
Nyumba.
Nyumba. Unaona? Nipeleke Java. Nini? Java. Nene. Wakajenga nyumba.
Pole pole tu.
Pole pole wakaenda, nyumba ikakubalika na kijiji kizima. Yani na taifa nzima.
Watu wakasema ile nyumba nzuri.
Ile nyumba ni nzuri. Hiyo nyumba ni ya wale washikaji wangapi?
One.
Wanne.
Wanne. Nyumba ilikuwa nzuri.
Sauti Sol.
Ikafika mahali hiyo nyumba Sauti Sol, ikafika mahali wenye kujenga nyumba wakaelewana, imefika mahali sisi wote twende njia zetu individually, hii nyumba tukutanange December holiday first 20 20 hii tukutanange hapa get together kwa hiyo nyumba.
Tukajenge individual. Kwa ile shughuli inaitwa Soul Tarehe ni ngapi? Disemba? Asante, asante.
Sasa hawa wanne kwenda kujenga nyumba zao. Huyu mmoja ambaye anaitwa Bien Aluta topless.
Bien.
Bosi alienda ile foundation ambao walitumia, msingi ambao walitumia kujenga hii nyumba miaka 20.
Nyumba.
I swear hiyo tu ndio msingi ambayo alitumia kujenga hii nyumba yake mpya.
Oh, alipotoka alitumia the same ideas,
Yes.
Foundation ya foundation.
Foundation, kila kitu, yes, structure ya ile nyumba main.
foundation ya ile nyumba main ile.
Hawa washikaji wengine wanne walienda wakaanza, kwa sababu mambo imeenda, kuna Gen Z, kuna nini, kuna vitu vilitokea nini, style mpya mpya za ujenzi nini, kuna AI, kuna nini, wakajenga nyumba mpya.
Kuna style za ujenzi mpya mpya. Lakini
Sasa kwa sababu kijiji kilikuwa kishakubali ile nyumba kwa miaka 20, na huyu anajenga nyumba kama ile ile, ikakuwa ni rahisi kwao kuidentify na hii nyumba.
Kama ile. Oh yeah.
Ndio wakawa wanatembelea sana ile nyumba.
Ile nyumba hizi mpya bado hawajazielewa.
Pole pole labda wataanza kuzielewa.
Pole pole labda watazielewa.
Bien.
Bien, uandishi, style, melody, kila kitu, wimbo zake ambazo alitoa wakati wamevunjika tu, ungeisikia unaanza kutafuta, hapa kuna
Oh,
Kabisa.
Savara kweli?
Savara ataingia saa ngapi?
Exactly.
Nani ata?
Oh, kwa ufupi kile ambacho Don anasema ni kwamba Bien ali maintain the flavor ya Sauti Sol.
Yes.
Yes.
The identity.
Watu waliipendea.
Yeah.
That's the word.
He maintained the identity ya
Ndio mimi
Of Sauti.
Sauti Sol.
namtakaga kwa show. Unaona tungeteseka hapa jina kurahisisha maneno.
Umehangaika. Kadote, asante.
Ndio hiyo.
Identity. Identity is the word.
Identity.
Wakati huku kwa tuliumia.
Tuliumia.
Tuliumia sana.
Unajua ni msomi huyu. Kadoti msomi. Huwa mimi sihangaiki akiwa.
Tunatoka Mombasa. Tunatoka Pwani.
Sisi Waswahili ba. Identity is the word.
Identity. Bro. Bien hajatoka.
Kwenye identity ya Sauti Sol ambao kuna mchanganyiko wa rumba,
Hajatoka. Yes. Yes. Unajua kapuka, rumba, afrofusion, yani yeye ako hapo anajitafuta.
Afrofusion fulani.
Bien sound yake alianza kuitafuta kutoka na ile sound ambayo walikuwa nayo.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba ye ali maintain na ndio maana watu bado wanamuelewa kwa sababu
Maintain.
Wanamuelewa Sauti Sol.
alielewa Sauti Sol. Aha.
So watu kutafuta Savara saizi, Fancy Finger na Chimano inakuwa ngumu. But ujue kwa hii game kama kuna mtu ambaye na Savara pia ni mkali sana. Ni ile alitoka nje hatujapata kumuelewa.
Mimi nampenda sana.
Yeah.
Ana kila kitu, ana look, ana nini, ana kila kitu ambaye ana mtazamo, ana showbiz, ana game, anajua.
Anajua sana.
Unaona?
Na ngoma zake ni kali.
Ni kali lakini hatujazielewa. Tulikuwa tushazoea ile nyumba.
Kwa nini sasa hujazielewa?
Ndio hapo sasa wacha nikwambie kipi uchukua muda. Consistency yako ndio itafanya tuanze kuconsume.
Oh, kwa hivyo aendelee tu
Aendelee kama ameamua hiyo ndio barabara. Atupe, atupe, atupe mpaka tukubali.
mpaka tukubali. Ni ukweli. Hapo umesema.
Akitapatapa itafika
Itakuwa
Ndio mtihani.
mahali pia ujue njia unaanza kujenga njia nyingine tena. So kuna mtu mmoja ambaye ako pale kwa Sauti Sol anaitwa Chimano. Chimano ana community yake.
Okay.
Chimano hatuhitaji.
Oh, hatuhitaji sisi.
very small niche.
Chimano ana community yake.
What do you mean?
Chimano anaweza fanya show yake leo Kenya hii na ajaze. Yes.
Ajaze kabisa kabisa.
Ajaze. Chimano anaelewa vitu venye anazifanya zinaendana sana ukiziangalia na hiyo community yake.
Oh, so yeye amekatanishi.
Ako na niche yake anaijua.
Aya, kuna niche yake, by the way.
Ni ile hajakuwa muaggressive lakini tayari anajua ana soko lake. Leo akipiga hapa kwa unaona ngoma zake kidogo vile zinaenda, alafu ukiangalia community inaendana sana na nao mashabiki wakubwa sana kwa sababu yeye ndio superstar yao.
Ah.
Wewe kaa unaelewa, unajua hakuna haja niende kiundani sana. If you know, you know.
You know. If you don't know,
Hey, forget about it.
Yeah, forget about it. Forget about it.
ndio maana tunakuhitaji.
Ndio maana tunamwaka hapa kwa hicho. Ndio maana unaona nilikuwa nishaanza kutapatapa.
Hata mimi.
Tunatoka pwani bwana.
Asante sana. Fancy Fingers.
Fancy Fingers. Fancy, that one is a CEO. By nature, Fancy ni CEO.
Mbabe.
Unajua brand yake nini, huyo hata akifungua studio yake nzuri, ataendelea bado na game.
Creativity.
Yeye ana kipaji cha muda mrefu sana. Kipaji ambacho hakizeeki.
Classic.
Ushaelewa?
Generation mpaka generation.
Generation mpaka generation. Ule anakukula kwa muda mrefu sana. Ushaona? Lakini kuna shock ambayo walitoka alafu mmoja anapepea mpaka kidogo iwatingize. Kwa sababu atengeneza hela at the situation as we stand now.
Hizi story tunasikia, ngoja nisamee kwa kukata short.
Sawa sawa.
Kuna hii nini ambao kuna wakati Chimano aliripotiwa kusema kwamba siku hizi nampigia Bien apokee, unafikiri
Bien, call me. Bien, I know we were bandmates before, we've been together for years. Just call me. I've been trying to hit you up, Bien. Call me. I thought we were brothers.
ni kweli ama ni utani?
Ile bro ni ushikaji tu.
Ni utani.
Bien hawezi kosa kushika simu ya Chimano ama Savara. Ile ni utani na hivyo ndio inakuwaga. Unajua saa zingine mkipoa sana kwa sababu Chimano alikuwa amepoa sana. Ndio arudi kidogo tumuongelee na nini. Hiyo ndio njia ambayo arudi kidogo tumkumbuke. Lakini wale ni washikaji. Bien pia hawezi rudi hapo chini alikotoshika simu ya Chimano.
I know them to be
Hiyo ilikuwa ni game tu, ilikuwa ni vibe, lakini wenyewe wanaelewana, ushaona?
wanaongea sana.
Mambo ya social media kidogo sisi tunafanya utani, lakini chini sisi unajua vile tunaishi.
All right.